Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atujalie katika wenye kudumu nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie katika ambao hatutoyarudia mpaka kufa kwetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu katika viwiliwili vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mvua za kheri na atuondolee maafa katika maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu suala la wanandoa kuanika mambo yao katika mitandao. Hili liko vipi katika dini yetu? Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Uislamu umejengwa katika tabia, na moja katika tabia ya Uislamu ni haya. Lazima Muislamu awe na haya, kama ambavyo hadithi iliyopokelewa na Salim bin Abdullah radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwisho wa hadithi hii alisema, alhaya min aliman, haya ni katika imani. Yani mtu kuwa na haya, mtu huyu ni kutimia ule uumini wake. Mtu ambaye hana haya, mtu huyu huwa hana imani, dini yake inakuwa haikukamilika. Sasa Muislamu ambaye atachukua mambo yake ya nyumbani kwake, ana matatizo na mume wake, ana matatizo na mke wake, akachukua akenda akayazungumza katika mitandao, tena wakati mwingine mpaka mambo ya kitandani, haya ni makosa, na huku ni kuona haya, ni kukosa haya, na huku kama ni kukosa haya manake ni kuwa na upungufu katika dini yako. Jambo hili tunatakiwa tulichukulie tahadhari sana, tusiige watu. Kuna baadhi ya watu ambao wako katika nchi mbalimbali za magharibi ambao wanakaa wanaeleza mambo yao katika mitandao, na pia wanakaa wanadiskasi vitu mpaka vya kitandani katika mitandao, sisi tukidhani ni maendeleo. Namkuta mtoto wa kike au mwanamume amekaa saa ingine mahali kwenye mtandao, kwenye redio, kwenye TV, anazungumza maneno bila ya kukosa haya, mpaka maneno ya kitandani. Haya sio maendeleo, bali huko ni kukosa haya na huko ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, inna min asharri nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyama, kwa hakika katika mtu ambaye makazi yake ni makazi ya shari sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, rajula yaqdhi ila mraati wa tuqdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ni mwanamume ambaye atamaliza haja zake kwa mke wake, au mwanamke ambaye atamaliza haja zake kwa mume wake, kisha mtu huyu akenda akazitoa hizo siri. Na haya yamekuwa ni mambo ya kawaida kabisa. Watu wanazungumza vitu hivi bila haya, bila uoga, na wanaona ndio kufanikiwa, ndio kuendelea. Haya ni makosa. Wewe umeishi na mwenzako, katika kuishi kwenu sio tu kwamba nyinyi mumeishi kwa mabaya tu, bali mumeishi pia kwa wema. Msisahau wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza, wala tansau fadla bainakum, msisahau wema mliofanyiana baina yenu, mpaka ukafika mahali mtu ukazaa naye. Manake kuna wema, kuna mapenzi yalikuwepo. Watoto hawapatikani hivi hivi isipokuwa katika mapenzi. Sasa ikiwa nyinyi mumefika mahali mpaka mumezaa, vipi nyinyi mufike mahali mkaenezeane aibu zenu? Haya ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema mwenye kumsitiri ndugu yake hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri kesho siku ya Kiyama. Mstiri mwenzako, kama alikukosea msame, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyafu waliyasfahu, musamehe kisha musahau. Yani msamehe mtu kisha usahau, usiweke tu lile jambo katika nafsi yako. Tuwe katika mfumo wa Kiislamu. Sisi ni Waislamu, sisi Waislamu tumeelekezwa pale inapokuwa ndoa baina yetu tuoane katika njia za wema, na inapotokea baina yetu tumeshindana katika maisha, tuachane katika njia za ihsani. Namna gani? Ihsani ya aina gani? Ya kupita ukaeneza mabaya ya mwenzako, ya kupita ukamtanga, hata kama alikukosea msame, na baada ya kumsame msahau, halafu haya mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usiwe mtu wa kukaa ukiropoka ukisema maneno katika mitandao. Kuwa na vipimo. Yako mambo ambayo ni sawa, mtu anaweza akenda kwenye mtandao akauliza, bwana, mimi mume wangu mathalan ameniambia ameniacha talaka tatu, je, hizi talaka ni tatu? Akauliza mambo ya eda, akauliza mambo ya watoto. Haya ni mambo ya sawa, lakini mtu kwenda kueneza aibu kwamba mume wangu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, mke wangu alikuwa hivi, alikuwa hivi, haya sio mambo ya sawa. Au mtu anakaa katika mitandao anaeleza habari za kitandani bila uoga. Tumuogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila tunalolifanya sisi tunatembea na malaika kuliani na kushotoni, kila kitu kinaandikwa na kila kitu kitakwenda funguliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyotuambia, yauma tubla sarail, siku ambao siri za watu zitakwenda kufichuliwa. Tusiwe na hofu pale mtu anapokukosea, usiwe na hofu, utakwenda kuyaona mambo yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuhifadhi ndoa zetu, na Allah atujalie katika wenye kuhifadhi siri zilizoko katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.